Moja katika sisi, siku moja ukifurahika, siku nyingine utahuzunika, siku nyingine una shida, siku nyingine mgonjwa, siku zote zimempitia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waambiwa ikiwa wewe una shida zako, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitiwa na shida kama hizo. Alikuwa mgonjwa wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema inni la u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi huumia kama watu wawili wawili wenu, mimi ni peke yangu yale maumivu yanayonipata. Sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni njaa, ameonda njaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku mbili, siku tatu, mwezi moja, miezi miwili. Sayyidatuna Aisha asema tunapitiwa, tuna mezi juu ya mezi juu ya mezi, nyumbani kwetu sisi haiwashi moto kabisa, hakuna chakula. Akitoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimwona Abu Bakr Siddiq, Umar al-Faruq, mbona mmetoka wakati kama huyu? Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljuu ya Rasulullah, sisi tumetoka kwa sababu ya njaa wakati kama huu. Twajua wakati kama huu mtu hatoki, lakini tumetoka kwa ajili ya njaa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa ana ma akhrajani illa ma akhrajakuma, na mimi singelitoka nyumbani, ile nilolitoa ni kama ile yenu hiyo ya njaa, na mimi nimetoka kwa ajili ya njaa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashrafu makhluqin ala wajhi al-ard, yualala kwa njaa, yuamka kwa njaa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amepatikana na tabu, shida, qahri, huku na huku, tabu. Lakini Mungu saa zote kutaka kufanya mtihani wewe, hal utapita kwenye hii mtihani? Ukisubiri, ukiwa umesubiri, umepita kwenye mtihani kama hii, mimi nitakupatia cheo, nitakufungulia ulimwengu mzima uwe ni wako. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amepita katika mtihani kama hizo, ameingia katika njaa miaka mitatu, amekufa ami yake, amekufa mke wake ambaye kwamba alikuwa akimsaidia sana, alikufa Sayyidatuna Khadija, akahuzunika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini al-Maula subhanahu wa ta'ala minahuhu fi mihani, akitaka mwanzo akuonje kisha akupatie zile minah zake Maula subhanahu wa ta'ala.